Basi nikualike na karibu tena tuweze kuendelea na somo linalosema Shirikisha Injili ya Kristo Wengine, sehemu ya 4. Tulishaona sehemu ya kwanza, tukaona sehemu ya pili, tukaona sehemu ya tatu. Leo tutaangalia sehemu ya 4 katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kumbuka mwanzoni nilikuambia kwamba tutakapoendelea kujifunza na somo hili la Shirikisha Injili ya Yesu Kristo, kwanza lazima tutumie akili. Mahali pa kutumia akili na kusoma Biblia kuelewa, hatutakiwi kuchanganya kuweka hisia pale. Sasa Biblia inazungumza, inasema ya kwamba Mungu aliwaona wale wanadamu. Kitabu cha Warumi kinazungumza hivyo kwamba wakamwacha Mungu, wakayaacha matendo ya Mungu, wakageukia akili zao wenyewe, wakazifuata tamaa, wakafuata akili zao wenyewe. Maana yake ni nini? Tunapomwabudu Mungu panahusisha pakubwa sana kuhusiana na kutumia akili. Maeneo mengi leo sisi tunaojiita Wakristo, watu wengi hawatumii akili. Mahali pa kutumia akili wanatumia hisia. Kumbuka Biblia inasema kwamba walimwacha Mungu wakageukia akili zao, wakafata akili zao zinazowaelekeza. Ndio maana mlevi akiamua kuwa mlevi ni akili yake imemtuma, sio Mungu. Mungu amewahi ameumba mtu mkamilifu na alimuumba Adamu akiwa amekamilika. Hajawahi kuumba mwanadamu aweze kunywa pombe, hapana. Maanake huyu amefuata akili zake mwenyewe. Akili inamwelekeza kwamba nitakuwa avute sigara. Hiyo ni akili yake imefuata mwenyewe, sio Mungu. Akili yake imemwelekeza afanye jambo fulani ambalo sio zuri, ni ovu. Akili. Maana yake ni kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba, alitaka atumie akili yake ipasavyo. Ndio maana kutengeneza magari tunatumia akili. Kutengeneza kitu chochote tunatumia akili. Iwe ni nyumba, iwe ni nguo, iwe ni viatu, tunatumia akili. Maana yake hata namna kumwabudu na kumfuata Mungu lazima tutumie akili. Ndio maana watu wengi wamepotea katika ulimwengu, wamedanganywa, wakiaminishwa kwamba maji haya ni ya upako. Maanake akili yake inamwelekeza hapo, maji haya ni ya upako. Kwake akili yake inaishia hapo. Lakini kumbe nguvu ya Mungu na Mungu haishi kwenye maji hapo. Lakini pia unakuta wengine wanaambiwa kwamba epo hili au karatasi la kawaida ili karatasi unaweza tukageuza ikawa fedha, inawezekana kabisa. Wewe nenda kaliweke kwenye begi, na mtu anaamini analilipia lile karatasi la kawaida, analipia mpaka 20,000, mpaka 30,000, mpaka 50,000, kwa sababu hajatumia akili. Akili yake imeishia hapo. Lakini tunapomsoma Mungu katika maandiko yake matakatifu, namna anavyoeleza, tukitumia akili zetu ipasavyo, walimu wa uongo hawatatudanganya, wahubiri wa uongo hawatatudanganya, wainjilisti na walimu wa uongo hawatatudanganya. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tuhusishe kutumia akili. Mungu awabariki sana. Tutakutana katika sehemu ya 5 na Mungu awabariki sana.